يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tulimaliza kuelezea mambo yanayoifanya familia iwe na mshikamano na mahusiano mema, na pia tukazungumzia aina za familia katika jinsi ya kuamiliana na watoto wao, na nikataja baadhi ya mifano. Leo tunataka kuingia katika dauri na nyadhifa za familia. Ma huwa dauru usra wa ma hiya wadhaifu usra. Ukitaka kuyafupisha mambo, twaweza kunena kwa mujibu wa historia tuliyoieleza nyuma ya familia, wadhifa wa familia watafautiana kulingana na mwenendo wa kihistoria wa familia. Mathalan, ukiingia katika zijiji na mashambani, nilizungumza, utapata muundo wa familia ni mpana zaidi kuliko ukija kwenye miji mikubwa. Nyuma katika historia, familia ilikuwa kubwa kuliko leo, bali kulikuwa kuna baadhi ya zipindi za historia familia ilikuwa ndio serikali, na mzee wa familia ni kama kusema rais. Sasa ukubwa wa familia na udogo wa familia watofautisha nyadhifa na dori za kila mtu katika familia. Kuna baadhi wanavyotuambia wanahistoria, indama kanat al-usra tutlaqu ala al-ashira, ilipokuwa neno familia latumika kwa ukoo, Zima ama boma zima, wasema kanat wadhifatuha kabira tushbihu wadhifata sheikh alkabira au hakimi sha'b. Ilikuwa wadhifa wa familia ni mkubwa, wafanana na wadhifa wa kiongozi wa raia. Mpaka kuna baadhi ya wanahistoria wanena kuna kipindi ilikuwa familia ndiyo inaumiliki, hakuna anayemiliki. Yaani waweza kupata familia ndani ina watu karibu 200 300, una babu, una wayukuu, una zitukutuku, una wake zao na wake wa wake zao na wake wa vijana na nini, na mali yote yamilikiwa na nini? Na familia, hayamilikiwi na mtu individual. Kama leo mali ya serikali mfano, si mali ya mtu, ni mali ya nani? Ya kila mtu. Wanasema ni almulkiya al-amma, si mulkun khas, si mulkiya khasa. Naam, baada ya kuwa ni milki ya kila mtu, watu huketi wenyewe wakatagua waakilishi, wakawapa salahia, mandate ya kuweza kutasarraf kwa niaba yao, lakini mali ya watu wote. Ndivyo ilivyokuwa zamani familia, namna ilivyokuwa kimiliki. Ilikuwa ule kiongozi wa familia hutasarraf na yale mali yote kwenye familia kwa niaba ya familia. Kwa hivyo ninachotaka, sitaki kusoma historia, ni kwamba wadhifa na dauri la familia inategemea muundo wa ile familia. Ikiwa sisi ni familia kama za kizungu za leo, za baba, mama na vijana zao, basi utakwenda kukuta dauri la familia na nyadhifa zapotea, zapungua, sio zapotea, zapungua. Lakini ukienda ukipata familia ni mkusanyiko wa watu wengi wameshikana, ni ashira yani, utapata familia kama ile yaweza kuwa dauri lake ni kubwa zaidi na nyadhifa zake ni kubwa. Lakini turudi kwa jumla katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tuangalie Uislamu umeitaka familia iteze dauri gani? Uislamu umeitaka familia utekeleze nyadhifa zipi? Ni muhimu sana tujue, na kila mtu ajue wadhifa wake, usiwe hutezwa bao la komwe. Teza bao la komwe ni kwamba kila mtu humsukumia mwenzake. Leo utakuta tuna taasisi nyingi katika jamii yetu. Tuna misikiti ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Tuna madrasa ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Tuna skuli ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Tuna familia ni taasisi ina dauri na wadhifa wake. Tuna mabaraza ya kisiasa na viongozi wa kisiasa ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Sasa hizi nyadhifa huya zikatangana mara nyingine, ya huku ikapekwa huku na ya huku ikapekwa huku, tukakosa mwelekeo, tukaanza kila taasisi yaelekeza kidole taasisi nyingine. Sasa pana haja watu wafahamishwe. Leo mathalan, min alasaf, sitaki kumtaja mtu wala nini, lakini ni hala naizungumza ka hala. Ni wangapi wamezojitokeza kusimama wayuwao kile wanachokisimamia kazi yake ni nini? Wangapi? Wewe kama MCA mathalan, ni nini kazi yako? Wewe kama mbunge ni nini kazi yako? Wewe kama seneta ni nini Kazi yao. Haya, tuwawadhe wao wasimamao. Sisi twendao kuvoti. Je, twaelewa kule tunayemvoti jukumu lake na kazi yake kikatiba inayotakikana atufanyie ni kazi ipi? So utamkuta mtu upanda jukwaa akawaahidi watu mambo atawafanyia na watu wakamshangilia, na ukweli wa mambo hana uwezo wala ruhusa kikatiba yeye wala hahusiki na yale anaowaahidi watu kuwafanyia. Sasa yeye mwenye kunena akawa kuambiwa rahmatullahi alayhi, na wale wanaompigia makofi wakaambiwa rahmatullahi alayhi. Hii ni nini tatizo? Wajua, tatizo ni kwamba hatujui majukumu ya kila mahali na wadhifa wa kila mahali na dauru, au tukatoka tukamlaumu mtu mwanasiasa huko kwenye utawala, ukamsikia hulaumiwa, lile analolaumiwa nalo halimuhusu yeye, si lake. Ni kutoelewa kwetu. Leo lau utakwenda kuwaweke wazazi na walimu na wale mameneja, mabodi members wa taasisi za skuli na nini, uwaweke kwenye mitingi, uwaone namna wanavyorushiana maneno, na wengi hawajui majukumu yao. Sasa pana umuhimu sana tujue kila kimoja, lakini mimi leo siko kwenye kuzungumza majukumu ya msikiti, nilizungumza mwaka juzi. Siko kwenye kuzungumza majukumu ya skuli na madrasa, nataka kuzungumza wadhifa na dauri la familia ni nini kazi yao. Wamezitaja nyingi maulama, lakini wa kwanza wanauita ni alwadhifa albiolojia. Kuna wadhifa wa kibiology. Wa kwanza, familia yataka itekeleze wadhifa huu, ni jukumu lake. Namaanisha nini nikisema wadhifa wa kibiology? Namaanisha kuzaa, au wanaposema atakathur au atanasul, tanakahu tanasal. Kazi ya kwanza yataka taasisi ya familia ifanye ni kutoa product hizi, kuzalisha binadamu. Hili ni kazi muhimu sana, na ni kazi kabla ya kuangalia kinachozaliwa kwanza, kitayewa vipi, kitaelimishwa vipi. Kazi ya kwanza ya taasisi ni kuzaa kwanza, kwa lengo la kuhifadhi ubinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanuni yake ya kuumba Adamu tu peke yake na Hawa alayhi wassalam aliwaumba bila ya nini? Ya kuzaliwa. Na Nabii Isa tu peke yake ilitokea ni miujiza, akazaliwa bila ya baba. Lakini sunna ya maisha ni lazima Mungu ameweka kuumba kwake kupitia kunini? Kuzaana. Tukianza kuzaana tunaingilia kuharibu mpangilio wa maumbile wa nani? Ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio mwenyewe akatwambia, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Watu waume wengi na wanawake kutoka hapo. Kwa hivyo kwanza ni wadhifa wa kibiology kuzaana, na twazaana ili kuhifadhi ubinadamu uendelee katika hii dunia. Pili, twazaana sio tu kuhifadhi ubinadamu, kuhifadhi kila chetu. Enda mbali zaidi mimi sasa. Usiangalie ishu ya wewe na mkeo kuzaa ni ishu personal. Ni agenda personal, ni ajenda ya umma, ni ajenda ya umma, ni ajenda ya umma kihistoria, ni ajenda ya umma kitamaduni, ni ajenda ya umma kiuchumi, ni ajenda ya umma kisiasa, ni ajenda ya umma, kila kitu iko kwenye kuzaa kwetu.
Ndio Said Muhammad Hussein Shirazi niliwaambia juzi, ana kitabu kidogo amekitunga, kigogo utakipata, asema Tandhimul Usra fikratun gharbiyatun khabitha. Kitabu chenyewe kiita Tandhimul Usra fikratun gharbiyatun khabitha. Hii masala ya family planning ni fikra ya kimagharibi, tena fikra ya kikhabithi sana. Tawapa mfano Falastini leo, zita zikubwa ziliyoko Falastini ni zita za kidemografi. Ni zita za nini? Za kidemografi, population. Mayahudi wazaa na wameona wakitaka kushindana na Wafalestina kuzaa haiwezekani peke yake, wa import. Ndio ukaona leo Muyahudi aweko popote ulimwenguni ana haki ya uraia wapi? Mujarrad kwamba yeye ni Muyahudi, awe uko Ethiopia, awe uko Yaman, awe uko Russia, awe uko Amerika, Latin America, awepo atakapokuwepo, ana haki ya uraia, si tu na ana huduma. Lao ataamua kugura mtu yoyote mwenye asili ya Kiyahudi kutoka nchi aliyoko yeye na familia yake kwenda Israeli, kuna hukuku za kiserikali hupoa. Kuna settlement za jengo, ukisikia kila siku zile settlement zinazojengwa na zita, lengo lake wajua nini zile settlement? Ni kuweka majumba ya wanataka kufanya nini? Utapoa nyumba, utatafutiwa kazi, utalipwa kama huyapata kazi, utapoa hukuku, pesa fulani kama umeata kazi mahala kwenda kwingine, ili wewe ugurie wapi? Israeli. Lengo la nini? Ni lengo kesho iwe itakuwa population ya Mayahudi ndani ya daula ya Israeli iliyojepa ardhi kwa Falastini, population yao ni kubwa, na Wafalestina upande wa pili wamalizwa, wauawa, watolewa, wagurishwa, waishi kwenye makambi ya nini? Ya ukimbizi. Hizi ni zita za kidemografi, na mapambano ya zita hizi, moya silaha yake ni kuzaa, na ndio zita tunazopigana sisi leo hapa. Zita tunazopigana sisi ni zita za kidemografi, ni namba, na hizi ndio watu hawazitii akilini. Sasa ukiangalia leo wewe kutoka 92 wakati wa harakati za IPK Mombasa na Multi Party Kenya, utakuja kuona siasa kubwa. Mimi nataka munielewe basi, wazungu hawatupendi namna watakapokuwa. Kulifunguliwa mlango wa ukimbizi wa siasa. Utakuta kutoka 92 ndio vijana wetu pale 93, 94, 95 mi ilifanywa mitupu ati watu wakimbizi walokwenda Canada, walokwenda Uingereza, walokwenda na wengine henda kule wakadai Masomali. Kwani mafikiri mwa wadanganya wazungu ati hawakujui kwamba wewe ni Mkenya si Msomali, na akakubali umuhadae na akakupa pasipoti ukaishi kule. Si kweli kwamba they don't know wewe watoka wapi, wewe ni nani, umekuja pale. Tafrigh Mombasa kutolewa vijana barabara kutolewa. Hiyo ni moja katika zita za kidemografia, kuwafukarisha watu, kuwafukarisha watu, wakasababisha kwa sababu ya maisha wengi wakagura kwa hoja mbalimbali, na kusaidia kazi na kufanya kadhaa, wakatolewa watu, zikwazo za kila aina wakawekewa. Upande wa pili, huku watu watolewa, huku watu wafanya nini? Waingia. Hawa wanaoingia wasahilishiwa maisha, Tayarishiwa kila kitu na kila aina ya vitu. Hizi nikizungumza na jamaa nikiwaambia, sikilizani, ni mawazo yangu, yaunganisheni haya mambo yanayoendelea vizuri sana, muyasome kwa uzuri, na mimi nitatoa singi ndani, kila mmoja atajaza mwenyewe, mambo mengine ni sensitive. Lamu ilipotoka ufununu yataka kuwekwa katika World Heritage, kabla haijawekwa, ilipoanza tu fikra sasa yataka kuwekwa kwenye World Heritage, uchumi wa zisiwani Amu ulibadilika. Shela hapa Amu Island, beach plot zote zilipanda nini? Bei. Majumba yalipanda nini? Bei. Mashamba hayakupanda bei. Sijui mnanielewa mimi nalenga wapi? Mashamba hayakupanda bei. Mashamba yalikuwa na shilingi 7,000 na 10,000. Huku kwa zanywa ploti milioni 30 na milioni 40, na nyumba ya zamani gofu ikizanywa milioni 20 na milioni 30. Ikaja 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 Lamu kwa World Heritage. Lakini mkitaamali, sikilizani vizuri sana, mkitaamali hakukuwa na mchango wowote wa serikali ya Kenya kushangilia suala hili la World Heritage. Hakukuwa kabisa. Mimi nataka sana wale watu wazungumza Lapsset na Koli wanisikize vizuri sana. Na ilikuwa ni uchumi mkubwa sana muhimu wa hili eneo, kwa kuwa serikali kama ambao haina ala mambo ya uso kama moja mfungo sita ya wenyewe. Pap, kukaanza kiswa cha shababu kutukuliwa mzungu wapi? Kitala. Kwa racing boat ya horsepower ngapi? Basi mtajaza wenyewe. Kafuatia tena pigo tourism, kwa sababu tourist ilikuwa hainufaishi mtu yoyote kuanzia Mokowe kwenda juu. Tupo vizuri sana jamani. Ardhi zilikuwa zikizanywa za Kitau, za Shela, tupo vizuri, ni za Amu, majumba ni ya Amu, ilikuwa si ya Hindi, si ya Mpeketoni, si ya Hongwe. Ulikuwa ni uchumi wa kina nani? Indigenous. Ukapigwa. Ni mwafikiri ati ni shababu ndio pole nzungu? It's a game. Kuliwa yeye mzungu pale Kitau, shehe. Nyinyi muna manuari, muna mahelikopta, muna kila kitu na horsepower 6 hours kutoka pale mpaka kuingia mipaka ya nini? Ya Somalia. Asipatikane. Haya, mwangalie na hono mzungu mwenyewe aliotukuliwa kuu kaburini. Na ikawa very easy hapa story, ha? Kaendelea, kaendelea, kaendelea. Wakati ya uliwa World Heritage yafa, ardhi pwani upande wa zisiwa zaanguka bei, wazungu wakimbia, mahoteli yakosa bei kwa launch. Huku waambia tourist musie kuna shababu. Huku mwaambia investor, international investor ndoni mujenge project, hakuna shababu. Ndio umeelewa? Shababu huyu mtu wa mzungu Kitau, shababu huyu hamjepi mchina ajengao Lapsset. Shababu huyu humjepa mzungu aliyoko wapi? Kitau, lakini hamjepi mchina ajengao Lapsset. Ushababu atakaangaliwe vizuri sana, ni shababu aina gani? Walonchi Lapsset, ardhi za panda bei kutoka 70,000 mpaka eka milioni 1.5 Hindi na wapi. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ardhi za boost.
Upset call nini? Sisi ushangilia mtapata kazi ziyao, zingojeni. Kazi zimeuawa zenu nyinyi. Nyinyi mlikuwa mmeshika rasilimali kwa World Heritage. Ilikuwa mui mzima mmeushika dhahabu. Ardhi zote mmezishika dhahabu. Wawapi viongozi waelewe uchumi hunu na wautetee? Leo umekuja umebadilisha maisha ya watu walioko Hindi. Watu wameuza ardhi milioni 10, milioni 20, wamebadilika, wamekuwa waitemere, wameshika ardhi nyingine. Boost uchumi wao. Nyinyi mmepindwa mpaka. Hizi ni zita watu watakawazione. Maneno mengine hayaneneki kila mahali. Wakati ukituona twaketi twapinga mambo, haturopoki. Yataka zitu kuketi watu wazione. Naam, wewe kama una interest, una ardhi yako, ukijengwa kodi sasa hivi kwa sasa utapata milioni 2, sawa kijana, upate milioni 2, utaukosa umma wote. Sikatai, kuna watu wana personal interest. Sababu yeye ajua kodi ikikenseliwa ana kiploti chake pale wapi kwa sasa atakikosa. Kwa hiyo atafight mpaka mwisho kukwambia kodi nini hufaa. Lakini kwa kipimo cha kwamba wewe una eka 5 au kwa kipimo kwa huno umma utanufaika, kwa kipimo cha nani? Hapa ndipo watu watakawaona, na tusipiganishwe mara nyingine mpaka kukatiwa chuki ya sisi kwa sisi. Hakuna atakao kuketi apinge yambo tukijua watakao kunufaika watu wetu. Ishu haiko kwenye wale watu wetu walioko pale kwa sasa wapewe senti, wapewe kwetu ni neema wakipewa, kama walivyopewa Kililani. Sisi hatui mahasidi, wapate, ni uchumi kwa umma. Lakini mimi nataka muangalie mambo kwa nini focus kubwa, kisha mufanye mukompare. World Heritage imepotea wapi? Mbona hakuna mwanasiasa hata mmoja azungumza tena maneno haya? Mbona hayafuatiliwi? Iko wapi leo World Heritage? Na UNESCO imeshapitisha ama haikupitisha? Nani aifuatiliao hii issue? Na mimi nimewapa faida yake ya kiuchumi, siyawapa faida ya World Heritage katika kuhifadhi turathi zetu, katika kuhifadhi culture yetu, katika kuhifadhi, nenda mpaka mwisho tukijua kuitumia. Kwa hivyo ndugu zangu, familia katika dauri lake la kwanza ni dauri la kibiology, ni kuzaana, na kuzaana si personal agenda, si personal agenda, ni agenda ya nini? Ya umma, kwa sababu zita ziliyoko kiuchumi, kisiasa, kila kitu ni zita za namba, ni zita za namba, na sisi kinamba twaumia. Pili, katika wadhifa wa familia wanasema ni alwadhifa saikolojia au alwadhifa annafsia. Hunu ni wa kibiology. Wadhifa wa pili na utakikana family iteze ni nini? Pole kwa nataka niwaambie, si wakati umenibana, siwezi kuwapa mifano. Angalia, nitawapa mfano wa Mashia Iraki na Mashia Kuwaiti na Mashia Bahrain. Sikilizani vizuri sana. Sitaki kuzungumza madhhabi, lakini nataka mtukue mfano, tumsingie dipu kwenye masala ya nini? Ya kimadhhabi. Kuna wakati Kuwaiti Mashia walikuwa ndio majority, na Bahrain mpaka sasa Mashia ndio nani? Majority. Na Iraki Mashia ni majority 70%, wengine wanasema 75%, wengine wanasema 65%. Kuwaiti sasa hivi si majority tena. Na Saudia iliteza dauri kubwa kuibadilisha demography ya Kuwait. Iliingiza Wasuudi wengi wakapewa citizenship, wakaingizwa Mapakistani, na ndio kazi inayofanywa Bahrain sasa yao. Na zita kubwa zilizoko Bahrain ni hizi, ni kubadilisha demography. Lakini bado Iraki fujo lote.
Sadamu huko na zita za Sadamu na raia wake na mpaka kuingia Amerika na nini, yasemekana ni over 3 milioni ya mashia walikufa. Sina statistic, lakini nina hakika yaweza kuwa wamefika mpaka 5 ama 6, lakini kihakika zaidi ya milioni 3 walikufa. Sasa angalia zita za kidemografi. Maraji wote walioko Najaf walitoa fatwa kwa matajiri na mainvest, watu wa invest pesa zao kuoza watu na kuzaa. Waona, ninapokuambia ajenda inaweza kuwa ni ajenda ya umma, si issue personal. Na tukikwambia zao, sije kuniambia hey, ustadhi tutazalia tu kisha taangalie vijana. Umeatiwa kweke pia, kwa nini wewe utaangalia? Ile ni ajenda ya nani? Kama leo tunavyotenga senti hizi za basari, kama leo tunavyotenga senti hizi sijui za kadhaa. Umma, mimi sizungumzi senti za serikali, za kwa polisi hazikubali. Umma ni lazima uwe na mfuko wa pesa ambao kazi yake ni kuoza barabara na kuhakikisha watu hufanya nini? Kuzaana. Leo maraji kama Said Sistani atumia bilioni za pesa na kuwalazimisha matajiri kazi nini? Barabara waanzishwe. Kuzungumza na baadhi ya matajiri sisi Arabuni, tukwambia sisi sote tumepoa oda, sasa hivi tuelekee Iraki. Kazi ni kuoza na kuangalia familia yenye vijana shindwa kuendelea kuwa yeye anakulinda kuhakikisha wewe. Ajenda demography ni zita. Kesho wewe wafanywa minority mahali. Ukifanywa minority wakosa kila kitu chako. Wadhifa wa saikolojia na maanisha kama vile familia ni kiwanda cha kutengeneza watu, kuzaa na kutoa, pia familia ni kiwanda cha kutengeneza hisia za kinafsi, mahitaji. Nimewambia leo mwanadamu ana zitu kuitwa gharais. Moja ni ghariza ya sex ya kinafsi, mahitaji ya kinafsi. Panye familia lazima itekeleze dauri hilo na wadhifa huo, kusudia mke na nani na mume. Leo mwanadamu kimaumbile katika fujo, ulimwengu umeumbwa ni ulimwengu wa matatizo, ni ulimwengu wa dhiki, ni ulimwengu wa balaa. Mara kama ya tuketizie Ramadhani, mara boti imefanya nini, imezama. Ndio ulimwengu, misiba yani. Mara umeharibikiwa kazi pale, mara sijui nini pale. Sasa kuna kitu mwanadamu katika machofu yote haya ya mbio za ulimwengu akitafuta kitulizi cha nini? Cha nafsi. Na hakuna mtu, hata rafiki yako, hata akakubali mara moja kuketi kukusikiza matatizo yako, hawezi kuketi kufanya uradi kukusikiza dhiki zako, kwa sababu kila mtu ana zake. Mahala peke yake ambapo watu huenda kutoa pressure ile ya maisha na kupata ile istiqrar na itminan ni wapi? Familia. Na ndio Mwenyezi Mungu akakwambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwa nini? Litaskunu ilaiha. Na hii ndio maana ya sakina, sukun, utulivu. Sakina ni utulivu wa kinafsi, muliwazane, mupumbazane, mufinikane zile mbawa, kama alivyoambia Mwenyezi Mungu wakati akituambia namna ya kumrahamu baba, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ikhfidh. Shamuona kuku wakati akifungua zile mbawa zake akawatia wale zijiso zake, akawapa ile mvuke wa mama, akawapa kile kite cha mama, ukaiona ile sura ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo yatakana familia iwe ni zile mbawa, wakiingia watu pale ndani, vijana, mume, mke na wengine, wawe wahisi kama wameingia chini ya mbawa ambazo zimewafinika, za wapa utulivu wa nafsi, za waliwaza na za wapa himaya. Hili ni katika wadhifa.
Haitoshi wewe kuwa ni mume kwenye nyumba, umeshapeka gunia la mtee kwa mwezi, kama ni mtu wa kununua ration au wa siku kwa kila siku, kwamba wewe umetoka asubuhi umekwenda sokoni umenunua mtee kilo moja, umenunua nyama nusu kilo, umenunua umetia kwenye mfuko, umepeka nyumbani, kwamba wewe kazi yako umefanya nini? Wewe una dauri gani waliteza kuifanya ile familia, ukiwa wewe ni sehemu katika ile familia, kutengeneza kitu kinaitwa nini? Sakina. Hizi zataka kuundiwa mazingira, na wewe ni mmoja utakaowajibike katika kuunda mazingira yale. Mwanamke kuwa mke katika nyumba haimaanishi kwamba ushapika, ushaweka chakula, ushatia hina, usha nini, kwamba wewe ushakuwa mke kwenye nyumba. Hizi hazitoshi kuleta utulivu katika nyumba. Kuna dauri inataka kutendwa kinafsi na kutengenezwa, na hizi ni zitu za kuunganishwa, si kitu kimoja wala ziwili, ni zitu zingi. Kuwe na mahaba, kuwe na rahma, kuwe mpaka mwisho, na kuvumiliana na kutukuana na kutambuana. Kitengenezwa ndio utakuja ile nyumba baadaye itakuja itakuwa ni shabaka, ni network ya zitu zote hizi zimeungana, itakwenda itabadilika, itakuwa ni mahala pa sakina katika wadhifa wa familia. Na hizi ni zitu zirefu, wataalamu wameziandikia zitabu namna ya kuzitekeleza. Lau nataka kuzungumza tafsiri, nataka miezi mitatu minne, mimi nimekuja kugundua haya maudhui, nizungumze kitu kimoja kimoja. Jambo gani inayotakikana umfanyie wewe mkeo, uwafanyie wana, psychological zitu zitaleta utulivu, na mwanamke amfanyie mumewe. Mimi nitakwambia kitu kimoja tu leo. Tukua hizi sura mbili. Mwanamume ametoka amekwenda, pengine ni hamali ama nini, amekwenda mbio huko nne, amekusanya, amerudi pale pale, amerudi nyumbani na 200 ndizo alizopata. Sasa angalia mapokezi ya aina mbili. Akirudi wa kwanza mkewe, mke wangu, mmetoka mmejaribu kila ndia magharibi sasa na mmepata hizi 200. Shukuru Mungu, ndicho alichotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakiswarifu hivyo hivyo, kesho iko pia mume wangu. Hebu wewe jiweke vile umeingia pale nyumbani ulivyochoka vile na frustration ulizonazo na senti kuzipata na unazijana na mke, kisha ukiingia nyumbani maneno aliyokukabili ya mke ni haya, utakuwaje? Saikolojia kwako itakupa moyo kiasi gani siku ya pili kuamka alfajiri saa 10? Kama jana ulitoka saa 12, siku ya pili utatoka saa ngapi? Saa 10. Mume wangu, hiki kitu tulojaliwa tutakiswarifu, Mwenyezi Mungu atatubarikia, na kesho iko mume wangu, kesho utapata tena, usitie dhiki. Weke aweka na ya pili sasa. Hivyo hivyo umerudi umetoa 200, usizie kamwe mume, mimi naolewa na wewe basi tu. Mziao nini hizi senti gani? Hakuna kazi, si shauri zako, jukumu lako. Anajiweke wewe kwenye hizi situation mbili, anauangalia. Hii ya kwanza utalala usingizi wa raha sana. Hii ya pili yaweza kuwa na machofu yote uliotoka nayo kazini, na usiku utamani kuufumba hauwi. Baba, angalia vijana, ukimwangalia mwanamke atoe talaka, sitoe talaka, toke nde zangu, mkimbie, kila fikira mbovu zafanya nini? Za kupita kwenye akili. Waona? Mujarradu nini? Neno. Wewe waweza kuona ni jambo dogo tu neno. Neno la athiri kuliko panga na bunduki. Kumwambia mtu neno wewe ukaliona limekutoka tu, lakini likaingia kwenye nafsi ya mtu na lisifutike tena athari yake. Neno. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha sana na masala ya kuropokwa ropokwa na kutupa tupa maneno ovyo. Mwisho akatuambia, kwani watu Kizwa kwenye moto wa Jahannam isipokuwa tu ni kwa sababu ya maneno yao. Jaraha la neno halitibiki, afadhali jaraha la nini? La kisu laweza kutibika. Katika nyadhifa za familia ni alwadhifa alijtimaiya, watatu, wadhifa wa kijamii. Nimesema wadhifa wa kwanza, wadhifa wa kibiology, uzaani. Wadhifa wa pili ni wadhifa wa nini? Psychology, ambao nimetaja, sineni mambo yote ni marefu haya jamanini, lakini mimi na highlight tu uzito ambao ni utulivu. Wadhifa wa tatu ni nini? Wadhifa wa kijamii. Huno pia nyuma mmezungumza sana. Kwa mnamaanisha nini wadhifa wa kijamii? Je, familia ina dauri na wadhifa kuwatayarisha vijana wanaozaliwa katika familia ile kesho kuwa ni memba bora wa nini? Wa mujtama, kupitia kuwafundisha adabu, sisemi kuwaelimisha, kuwafundisha. Kuna tofauti baina ya adabu na elimu. Elimu hufundishwa madrasa na skuli, adabu hufundishwa wapi? Nyumbani. Penda sana. Dauri la familia ni kumfundisha kijana nini? Adabu. Dauri la skuli na madrasa ni kumfundisha kijana nini? Elimu. Adabu nzipi? Kila mmoja ana adabu zake. Sisi kama Waislamu na kama Waswahili tuna adabu zetu za Kiislamu na za kimila na kidasturi. Tangu katika mambo ya kula, kuvaa, kuna adabu. Na ndio utakuta hadithi kama juzi katika musabaka alinena Mtume alinena, hakunena alimu auladakum, alinena adibu, makuzeni vijana zenu katika adabu tatu. Akataja moja, kumpenda mtume wao, kuwapenda ahlulbeiti na kusoma Qur'an. Amezifanya ni adabu, jukumu la familia kabla ya kuwa ni jukumu la nani? La madrasa. Kutengenezwa uhusiano wa kijana na Qur'ani ni nyumbani. Aone pale nyumbani kuna ada ya kusoma hizbu, aone pale nyumbani kuna ada kila baada ya swala alfajiri watu husoma kara moya moya. Haya hayapati skuli wala madrasa. Hizo ni adabu. Adabu keti kula nao. Haya mambo mengine tuatane nayo ya mtu kula pweke pweke, keti kula kwa pamoja, kula na kuanzia kijana chako cha miezi 6 mpaka na barabara wa miaka 20. Pale ukila wewe, lengo si kula tu peke yake, wawafundisha. Baba mtu akila harambi mikono, waila ule kesho atakwenda kufanya mambo yale atakapokwenda kwenye jamii za watu, watu wamwatie sinia waondoke. Ukuta mtu tia long toge amekwenda miraba kutoka mambo wa huku mpaka mwisho wa huku. Wewe hakufundishwa adabu na wazazi wake. Inshallah ana elimu tungu nzima, hana adabu. Lakini fundishe adabu za kula, mfundishe adabu za kuketi mbele ya watu. Baba wewe, mahala kuna ukhti zako hapa, japokuwa ni halali, usiketi na suruali ya kipande. Kweli kijana wa kiume na kijana wa kike, maadamu ni ndugu, hakuna mushkili, aweza kavaa nini suruali ya kipande, lakini si adabu kulingana na adabu za Kiislamu na adabu za mila zetu. Sasa ikiwa huyo amenifanya mbele akhawati zake na mamake, ehe, kwa wengine atafanya hivi zaidi ya hayo. Hizi ni adabu. Ukiwa uketizie na watu wazima usiweke foo, siitwa foo ile mtu kuketi kuwa katundana la pili akaliweka nani. Siku hizi wewe waweza kuwa mwalimu zungumza na kijana amekuwekea ile ya kukatia foo. Ile ni mketo wa kiboss. Mtu uketi mbele ya mtu ambao duni yake, haketi mketo ule mbele ya mtu ambaye ni mkubwa wake, ni mwalimu wake, ni mzazi wake, kumshinda umri. Hizi ni adabu. Fundishwa wapi hizi? Nyumbani. Ni adabu za kijamii, adabu za kumsalimia mkubwa wake, adabu za kuheshimu wazee, adabu za kuheshimu watu wazima. Ndio ule Uko hai, alikufa Allah yarhamu. Mtu mmoja alikuwa fuatene na mwane, alipopita ule akamuona ule pigime, akaenda akamtezea akamtukana. Ule baba akamuona ule mwana amefanya nini? Amemtukana pigimeni, akamfuata kumtia adabu. Kama wewe hana adabu, usiye kumfundisha mbele yangu. Kama ulikuwa huko nyumbani umemfundisha kuheshimu wazee, angetukana hapa. Usioneshe mbele ya watu kwamba wewe utakutia adabu. Usioneshe mbele za watu kwamba wewe ni mtu mzuri sana. Ndio yale neno utasikia mtu wewe, shu mustadhi wewe. Ah, ndivi kama ulikuwa umemfundisha. Singoje mbele yangu karukia. Na amesema kijana hakijaelewa. Mfundisha sasa sawa. Mtu barabara nzima kwa tena naye kisha mbona uko shu mustadhi? Wewe mimi nisomesha miaka yote hakujua kwa nishomo utakufundisha leo hapa. Hana adabu. Siku moja kwa nikitizia pale pwani kitambo, sitaki kumtaja jina, mara kukatokea mwanasiasa. Katika wanasiasa alikuwa wakati huo uko kwenye utawala na mimi kahuteremka naye kwenye mkhutba na nini, mara akatokea nikatizia kwenye zitu, akisikilia karibu, nikainuka nikasimama, kampa mkono. Baadhi ya jamaa akaniambia, ustadh, mbona umemsimamia? Nikamwambia, mimi nakosana naye kwenye misimamo yake, lakini namheshimu kama kiongozi. Na kuinuka kumpa mkono haimaanishi mimi kesho nitakumvote. Hizi zitu Mwenyezi Mungu asema anzilu nasa manazilahum, wateremsheni watu katika zeo. Yoyote angia, yoyote amekuya, sawa iwe mimi siasa zake ukubaliana nazo ama sikubaliani nazo, maadamu ni kiongozi katika hii jamii, ametaguliwa, ana cheo, ana nini, wakati amekuja mahala lazima awekwe mahala pake, na haimaanishi kumweka mahala pake kwamba humuunga mkono. Mimi naweza kuwa huongoza upinzani wa kumtoa, lakini masala ya ihtiramu ni mbali na masala ya kuungana mikono ni mbali. Ni katika adabu hizi na ni mambo marefu. Huo ni wadhifa wa kijamii. Wa mwisho ambao nitauzungumzia kesho ni wadhifa wa kimalezi. Dori manne kimsingi: alwadhifa albiolojia, alwadhifa alsaikolojia, alwadhifa alijtimaiya, alwadhifa atarbawia. Wadhifa wa kimalezi. Haya yatakuwa mazungumzo yangu ya kesho insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akitubakisha na uhai na uzima. Kuna suala fupi nimeulizwa, sababu huulizwa kila siku suala hili, nitalijibu kwa ufupi. Qur'ani yasema katika mwezi wa Ramadhani ukiwa mgonjwa au kwenye safari ule ulipe baadaye. Je, ni ugonjwa wa aina gani na ni safari ipi? Je, ni lazima kula na kwa nini? Naomba ufafanuzi wa ikhtilafu za madhehebu na ni nani uko sawa. Ni nani uko sawa sitokwambia, kwa sababu ni safari ndefu ndugu yangu, yataka darasa ya wiki nzima, tuketi mimi na wewe tuziteremshe aya zote na hadithi zote tuzijadili mpaka tufike kwenye natija, nikwambie nani uko kwenye sawa na nani hako kwenye sawa. Kwa hivyo masala ni haya, wewe uko madhhabi gani na mimi niko madhhabi gani? Katika madhhabi niliyoko mimi, kufunga safari ni katika zitu ambazo hubatilisha saumu. Si masala ya ukitaka ukiweza. Mwenyezi Mungu haitaki saumu safarini, hata ukafunga lazima uilipe kulingana na madhhabi ya Imamia Ithna Asharia na vile vile maradhi. Ama ni safari ipi inazidimu, si safari yoyote. Kuna tafasili nyingi, siwezi kukueleza alipotaka yeye nizieleze kwa ufafanuzi, nataka masaa mawili matatu kueleza zile aina. Ni darsa ya fiqh yani, nikueleze zile safari. Kuna safari amesafiri kabla zawali, kuna safari amesafiri baada zawali, kuna safari ametoka mui wake na ugenini, kuna safari ametoka ugenini uyao mui wake, amesikilia kabla ya dhuhuri, amesikilia baada. Kuna tafasili ndefu siwezi kuzijibu hapa, Lakini kwa ufupi, kulingana na madhhabi ya Imamia, ni lazima ukisafiri safari yenye sharti fulani huruhusiwi kufunga. Naam, juzi kuna mtu mmoja kuniuliza, ustadhi, lakini sasa mimi siwezi kula mbele ya watu. Ni haramu kula mbele ya watu. Umeambiwa toka mkunguni ukala. Hata mwanamke mwenye haidhi ufaa kufunga, ataandika chungu pale mkunguni, atakwenda kuandika chungu mkunguni pale, ashike chapati hula watu upita, mimi niko kwenye haidhi. Mume wake huwa hataki amuiwe nyumbani kama yeye hula. Kuna ihtiramu ya Ramadhani, sio unene mimi ni mshia usafiri upande gari ukeze garini watu wote ufunga, wewe usishe tupa za mawe ufanye nini ukukumia. La, yani namna hiyo jamani, yuani kubalansi zitu, usifunge kula. Hata ukiketi na ndaa pia hujalazimishwa, muhimu ni huna saumu. Tupo vizuri sana. Waweza ukaketi asubuhi mpaka magharibi usile, lakini hiyo siku utafanya nini? Utailipa. Kwa madhehebu mengine ya Kisuni waweza kula, si lazima, ni ruhusa. Kwetu si ruhusa, ni nini? Ni azima, ni kama haidhi, ni kama mwenye haidhi, si ruhusa kwamba basi mimi nitafunga. Akifunga atapata madhambi mwenye haidhi. Sasa ikhtilafu iko hapa, Masuni wanena ni ruhusa, Mashia wanena ni nini? Ni azima. Na nini? Kwa sababu gani? Dalili zilizoko mbalimbali mpaka zigonganishwe. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla.